بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بإذن الباري تبارك وتعالى tunaendelea na kukidurusu kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar. Tuko katika mlango wa sala na leo tunaanza masala ya saba chini ya mlango wa 4. Masala ya saba fi mubtilati sala ni kuhusiana na mambo yanayobatilisha sala. Na taban mlango huu au masala haya tulishaanza kuyazungumzia, lakini kwa kuwa umepita muda kidogo tuparaze tena kwa mukhtasari ili tushikanishe kutoka pale tulipoishia kwenye majlisi iliyopita. Qala almas'alatu as-sabi'a, jambo la saba katika yale yanayohusiana na sala, mubtilatuha ni mambo yanayobatilisha sala. Qala yubtilu salata umurun nujmiluha fima yati. Tunapita kwa haraka haraka. Yanabatilisha sala mambo kadhaa tunayataja kwa mukhtasari kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, yubtilu salata ma yubtilu tahara, kila kinachobatilisha udhu kinabatilisha sala. Jambo la pili, adhahiku bisautin, ni kucheka kwa sauti ambayo inaitwa alqahqaha, ile kucheka mpaka sauti ikawa inasikika, inabatilisha sala. Ama kutabassam, ameeleza Ibn al-Mundhir kwamba wanachuoni wameafikiana kuwa kutabassam ndani ya sala hakubatilishi sala, japo wapo baadhi ya wanachuoni waliosema hata kutabasamu kunabatilisha sala, lakini kauli ambayo wameafikiana ni juu ya kucheka. Anayecheka ndani ya sala kwa sauti, sala yake inabatilika. Kadhalika tukaeleza jambo la tatu, alkalamu amdan lighairi maslahati salati, ni kuzungumza kwa maksudi nje na maslahi ya sala, kuzungumza kwa makusudi kwa jambo ambalo halina mahusiano na sala. Taban hapa imekusudiwa kwenye neno maksudi kwa jambo ambalo halina mahusiano na sala. Kwa mfano katika yale ambayo yana mahusiano na sala ni pale imamu anaposahau, sisi maamuma tunamwambia subhanallah. Hapo maamuma amezungumza, lakini ni jambo ambalo lina maslahi na sala na lina maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au imamu anaposahau kusoma, tunamkumbusha kwa kumsomea ile aya aliyoisahau. Lakini kuzungumza kwa maksudi, mazungumzo ambayo hayana mahusiano na sala, hayo yanabatilisha sala. Jambo la nne tukasema mururu almar'ati albaligha, ni kupita mbele ya yule anayesali mwanamke aliyebalighe, au alhimari, au kupita punda, au alkalbi alaswadi, au kupita mbele ya anayesali mbwa mweusi. Taban baina yako na sutra, kikipita kimoja kati ya hivi vitatu unatakiwa uzuie, lakini kama kitajaliwa kukatiza kinabatilisha sala yako. Mwanamke aliyebaligh, punda au mbwa mweusi, hivi vitatu. Taban yoyote ambaye anataka kupita, hata mwanamme, pale unaposwali baina yako na sutra Unatakiwa umzuie, lakini inawezekana akakuponyoka akapita. Kwa hiyo katika wale watakaokuponyoka wakapita, ikiwa ni moja kati ya hivi vitatu, basi sala yako inabatilika. Tulikomea hapo. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye kipengele cha tano, bi maana jambo la tano katika yale yanayobatilisha sala. Kashfu al-aurati amdan lima taqaddama fi shuruti. Jambo la tano katika yale yanayobatilisha sala ni kufunuka kwa aura kwa maksudi. Yani umefunua sehemu ambayo ni aura uliotakiwa uifinike wakati wa sala, wewe ukafunua kwa makusudi, hakika sala yako inabatilika. Kwa nini? Kwa sababu tumeona katika masharti ya kusihi kwa sala ni pamoja na kustiri al-aura. Na taban hapa imetajwa makusudi kwa sababu katika hali ambazo zinaweza kutokea mtu kufunukwa na aura bila kukusudia. Inawezekana umevaa nguo mfano wa rubega, ukapita upepo mkali, ukashangaa nguo imepeperushwa. Taban unatakiwa uchukue nguo ujistiri, au hata ile ya chini uipandishe. Lakini kule kufunguka kwa aura katika hali kama hii, madamu haikuwa maksudi, hakutabatilisha sala, bali kitakachotakiwa ni haraka ustiri aura yako. Kama ambavyo inaweza kutokea mtu hana nguo ya kumtosha kustiri aura. Inatokea umefika wakati wa sala, upo mbali na makazi, inawezekana umesibiwa na mambo yaliyokusibu, huna nguo ya stara ya kutosha. Kile utakachojaliwa utajistiri na utasali. Katika yale yanayoingia makusudi, hata kama wengine huona si makusudi, na hii inabatilisha sala, ni kuvaa nguo ambazo hazistiri aura kwa makusudi. Mara nyingine inatokea kwa mtu aliyevaa shati au fulana na suruali, haswa hizi nguo za kisasa, unakuta kifulana kimebana, hakijashuka vizuri. Kwa hiyo mtu anapokwenda kurukuu au anapokwenda kusujudu, kuna sehemu kwenye mgongo wake inakuwa wazi, na ni sehemu ambayo inaingia katika aura hata kwa mwanamme, kwa sababu aura kwa mwanamme ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo mara nyingine wapo baadhi wanaswali na nguo ambazo akirukuu au akisujudu kuna sehemu katika mwili wake inakaa wazi. Na hapa kwenye satrul aura tulieleza kwamba unatakiwa ujistiri wewe mwenyewe usione na mwingine asikuone. Kama umevaa nguo ambayo ukisujudu au ukirukuu unaweza ukaona aura yako, bado hujajistiri na sala yako itakuwa ni batili. Hapa tukatoa mfano wa baadhi ya nguo kama vile kanzu, au kwa wanawake madera hayo. Inawezekana umevaa kanzu tu huna kitu ndani, labda unaswali nyumbani, sehemu ya vifungo ukaacha wazi kiasi ya kwamba ukirukuu au ukisujudu, hata kama hutajiangalia, lakini ukiangalia utajiona, bado hapo unakuwa hujajistiri. Kwa hiyo kwenye kustiri aura, ustiri wewe mwenyewe usiweze kuona na mwingine pia asiweze kuona. Jambo la sita katika yale yanayobatilisha sala ni istidbarul qibla, kukipa mgongo kibula, kukipa mgongo qibla. Taban tunaposali katika masharti ya kusihi kwa sala ni kuelekea qibla, na tumeeleza kwamba kuelekea qibla kwa yule ambaye anakiona qibla, bi maana anaiona al-Kaaba, anatakiwa aielekee moja kwa moja, sawa sawa atakuwa mashariki mwa al-Kaaba au magharibi au kusini au kaskazini. Madamu al-Kaaba unaiona, unatakiwa uielekee kama wanavyofanya wale wanaoswali maeneo yale ya al-Kaaba, unakuta wameizunguka al-Kaaba. Lakini yule ambaye yuko mbali haioni al-Kaaba, anaelekea upande ambao al-Kaaba ipo. Sisi tunaelekea upande ambao kuna al-Kaaba, ni upande tu, inawezekana hatujaifesi al-Kaaba moja kwa moja, lakini tunaamini upande huu ndio upande ambao al-Kaaba ipo. Maana al-Kaaba haina urefu huo kutoka hapa mpaka Singida.
Nenda mpaka Mwanza, wote si unaelekea upande huu. Sasa kuna Alkaaba ya ukubwa huo. Huu ni upande tu ambao Alkaaba ipo. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, yani jihatahu, na popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande huo ambao Alkaaba ipo. Kwa hiyo kwa sisi wa mbali tunauelekea upande, lakini kwa wale ambao wako pale sio upande, ni Alkaaba yenyewe moja kwa moja madamu wanaiona. Qala li anna istiqbalaha shartun li sihhati salati, hii ni kwa sababu kuielekea Alkaaba ni sharti la kusihi kwa sala. Jambo la saba katika yale yanayobatilisha sala, ittisalu najasati bilmusalli ma'a alilmi biha wa tadhakkuruha idha lam yuzilha fi alhali. Ittisalu najasati bilmusalli ni najsi kushikana na mtu anayesali, ma'a alilmi biha, pamoja na kujua kwamba ana najsi, wa tadhakkuruha, na akawa anakumbuka, idha lam yuzilha fil hal, kama hata iondoa muda huo huo. Inawezekana nguo iliyovaa ina najisi, kama unalijua hilo na ukaendelea kuswali, swala yako batili. Lakini inawezekana umeingia kwenye swala baadaye ukakumbuka kwamba nguo niliyovaa au soksi niliyovaa sio safi. Kinachotakiwa ni kutengana na hicho ambacho kina uchafu, kama hakitafungua aura yako. Kama ni soksi, inawezekana ukaivua hata kwa mguu ukaiweka kando ukaendelea na swala. Lakini kama utakumbuka na utaendelea kubaki na hilo vazi mfano ambalo lina najsi, swala yako itabatilika, hata kama wewe mwenyewe una udhu, hata kama wewe mwenyewe una udhu. Lakini ikiwa utaswali mpaka unamaliza ndio unakuja kukumbuka kwamba hii nguo haikuwa tahiri, umeshamaliza swala na ulitawadha. Baada ya kumaliza kuswali labda ndio unakuja kuona najisi kwenye nguo yako, au ndio unakuja kukumbuka kwamba hii nguo ilikojolewa na mtoto alafu haijasafishwa. Hiyo swala yako ni sahihi madamu umekuja kukumbuka baada dhalik. Lakini ukikumbuka kabla au katikati ya sala, unatakiwa ukiepuke hicho ambacho kina najisi. Na hapa tulieleza kuwa Mtume alayhi salatu wassalam liliwahi kumtokea hili. Siku moja aliingia kwenye sala akiwa amevaa viatu, na ni sunna miongoni mwa sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, madamu sehemu unayoswalia inanasibiana na kutumia viatu sehemu hiyo. Kwa hiyo akiwa anaswali vile viatu havikuwa safi, lakini hakuwa anajua alayhi salatu wassalam. Ndani ya sala akajiwa na Jibril akamweleza kwamba viatu ulivyovaa vina uchafu. Mtume alayhi salatu wassalam akavivua akaviweka pembeni, akaendelea na sala, wala hakufungua sala, akaendelea na sala. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili kwamba yule ambaye atakuwa na najisi kwenye nguo yake au pale anaposwalia akikumbuka, anatakiwa aiepuke tu ile najisi na aendelee na sala yake. Lakini kama atabaki nayo pamoja na kujua na kukumbuka, basi atambue kwamba sala yake itabatilika. Jambo la nane katika yale yanayobatilisha sala, tarku ruknin min arkaniha au shartin min shurutiha amdan biduni udhrin, kuacha nguzo katika nguzo za sala au kuacha sharti katika masharti ya sala kwa makusudi bila ya dharura yoyote, bila ya dharura yoyote, sala yako inakuwa ni batili. Yani mfano wa nguzo ni suratul Fatiha, mfano wa nguzo ni kusimama katika sala ya faradhi, mfano wa nguzo ni kurukuu. Kwa hiyo ikatokea ukakiacha kimoja kati ya nguzo ambazo tulishazisoma kwa maksudi, sala yako ni batili. Lakini kama una udhuru, mfano mtu mzima asiyeweza kusimama au mgonjwa asiyeweza kusimama, anakaa na sala yake ni sahihi. Au mtu akaacha sharti katika masharti ya sala, mfano kuelekea qibla kwa maksudi bila ya udhuru wowote, huyu sala yake itakuwa Ni batili. Anajua kabisa qibla huku, lakini akasema wacha leo nielekee mashariki, kwa sababu Allah anasema fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allahi, mashariki ni ya Mungu, magharibi ya Mungu, kusini ya Mungu, kaskazini ya Mungu. Kwa hiyo inaelekea popote. Ushahidi fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, huyu swala yake itakuwa ni batili, kwa sababu tunachotakiwa wakati wa sala ni kuelekea qibla kama kuna udhuru. Na katika aina za udhuru ni kuto kujua qibla ni upande gani. Hapo aya hii itafanya kazi, Fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Uko safarini, uko kwenye mihangaiko yako, umefika muda wa sala, huna namna ya kujua upande wa qibla, unatawakal, unaelekea popote, wa salatuka sahiha. Hata ukija kujua baada sala kwamba ulikosea, hurudii tena hiyo sala, madamu ulijitahidi kadri ya uwezo. Jambo la tisa, al'amalu al-kathiri min ghairi jinsiha li ghairi daruratin kalakli washurbi amdan. Al'amalu al-kathir ni kutenda kwa wingi, yani kufanya kitu kwa wingi, min ghairi jinsiha, kitu ambacho si katika sala, li ghairi darura, bila ya dharura, kalakli washurbi amdan, kama vile kula na kunywa makusudi. Taban kula na kunywa, hata usipokula sana au kunywa sana, hata ukila kidogo inabatilisha sala. Labda itokee umekula kwa kusahau kwamba uko ndani ya sala, na hii inatokea. Kuna bwana alishakula yuko ndani ya swala, aliingia msikitini akasimama karibu na dirisha, akapiga ile takbira Allahu Akbar, sijui akili ilikwenda wapi maskini, akasahau yuko ndani ya swala, akatia mkono mfukoni akatoa tende, alikuwa ana tende, akatoa tende akatia mdomoni akaanza kula, kameza kabisa. Mara anamsikia imamu Allahu Akbar, ala kumbe niko ndani ya swala, akatoa koko akatema, akatupa dirishani kule, akarukuu. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu akala akiwa yuko ndani ya swala, lakini kwa kusahau. Kama atakula kwa maksudi, basi swala yake ni batil. Lakini kinachokusudiwa hapa ni mtu kuwa na pirika pirika nyingi ndani ya swala ambazo hazihusiani na swala. Mara kajikuna hapa, mara kainua mguu, mara kafanya hivi, mara kafanya vile. Na kuna baadhi wakishaingia ndani ya swala, yani mwili mzima unamuwasha, kila saa atajikuna, kila saa atatingishika. Na tulieleza baadhi ya madhehebu, mfano madhehebu ya Imamu Shafi'i, wao hizi pirika pirika wanasema zikienda mara tatu kwa kufuatana swala yako batili. Wa thalathu harakatin mutawaliyatin walau sahwa, haraka tatu zinazofuatana walau kwa kusahau zinabatilisha swala. Lakini haya ni maneno ya kimadhehebu. Kinachozingatiwa hapa ni kutokuwa na pirika pirika nyingi ndani ya swala. Kwa nini? Inna fi salati la shughla, swala yenyewe ina pirika pirika za ndani. Kwa hiyo wewe kuleta pirika pirika za nje, maana yake huko ndani ya swala. Lakini ikitokea hizo pirika pirika zinahusiana na swala, hazibatilishi swala. Yani mfano imamu anaswalisha akapata dharura, labda ametengukwa na udhu au amekumbuka kwamba alikuwa hajatawadha, si anatoka, lazima apatikane mtu mwingine wa kuingia pale kwa ajili ya kuokoa jahazi. La shaka patakuwa na hatua kadhaa, mbili tatu hivi. Hii haiathiri au sahihi wa swala, kwa sababu ni pirka pirka za kuitengeneza swala yenyewe. Na katika pirka pirka nyingi zilizowahi kutokea ni zile zilizotokea kwenye msikiti wa Qiblatain fi al-Madinati al-Munawwara, sawa Arusha. Msikiti wa Qiblatain wakati ule yamekuja maelekezo kwamba jamani, kuanzia sasa muelekee al-Masjidul Haram, kwa sababu baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuhamia Madina walikaa takriban miezi 18 wakiwa bado anaelekea Baitul Maqdis, Al-Masjid Al-Aqsa. Lakini baadaye likaja agizo kwamba kwa sasa fawallu wujuhakum shatra al-Masjid al-Haram, elekeeni al-Masjid al-Haram. Kwa hiyo wale walioswali na Mtume alayhi salatu wasalam swala ya kwanza baada ya hili agizo, wote walianza swala wakiwa wameelekea huko.
Sasa baadhi wametoka msikitini wanarudi huko majumbani, wanapita kwenye misikiti mingine wakaona watu bado wanaswali kwa kile kibla cha awali. Taarifa zilichelewa kuwafikia, na ni pamoja na watu wa Masjidul Qiblatain. Kwa hiyo kuna bwana mmoja alipita Qiblatain pale akawaona watu bado wameelekea yani al-Masjid al-Aqsa, tuseme labda wameelekea hivi na wanapotakiwa kuelekea ni huku. Kwa hiyo akawapa taarifa, jamani, kibla kimebadilishwa, mnatakiwa muelekee Makka, wakiwa ndani ya swala. Wakaroteti ndani ya swala mpaka wakaelekea huku. La shaka palikuwa na pirika pirika nyingi, maana imamu alikuwa ni yule yule. Wakati wameelekea hivi, imamu si alikuwa mbele? Kwa hiyo wakielekea hivi, imamu anatakiwa awe mbele. Inawezekana hawa wengine walipiga tu nyuma geuka, wakageuka. Lakini imamu nyuma geuka haimtoshi, atakuwa yeye ndio maamuma wa mwisho. Lakini inaposemekana hata safu ya kwanza iliendelea kubaki kuwa safu ya kwanza baada ya kugeuka. Kwa hiyo palikuwa na mchaka mchaka kidogo. Swala yao haikubatilika kwa sababu ni pirika pirika za kuisahihisha swala. Kama ingeendelea kuelekea huko huko baada ya kuwa wameshajuzwa, swala yao ingekuwa batili. Jambo la 10 katika yale yanayobatilisha swala, alistinadu li ghairi udhrin, ni kuegemea bila ya udhur. Lianna alqiyama shartun li sihhatiha, kwa sababu kusimama ni sharti la kusihi sala. Kuegemea vipi? Inawezekana kuegemea ukuta. Kuna wale wanaopenda kuswali mwisho kule kabisa, yaani ukimtazama jinsi alivyosimama akajimwaga yote kwenye ukuta, kiasi ya kwamba ukisogeza huo ukuta na yeye anaanguka. Hajasimamia miguu, kasimamia ukuta. Hii inabatilisha sala. Madamu anaweza kusimama mwenyewe, anatakiwa asimame kwa miguu yake. Au inawezekana mwingine akaegemea bakora, japo hili hatulioni sana, lakini iwe itakavyokuwa, kuegemea kitu bila ya dharura yoyote kunabatilisha sala. Yani kwa yule ambaye anaweza kusimama mwenyewe wima, anatakiwa asimame mwenyewe. Akiegemea kitu kingine, sala yake inakuwa ni batili. Na asili huyu ambaye labda hawezi hata kutembea, analetwa huku anakokotwa. Kama hawezi kusimama, akifika msikitini anatakiwa akae kwa namna ambayo anaweza kujitegemea mwenyewe. Kama anaweza kusimama, hewallah. Hawezi, akae kitako. Hawezi, ajinyooshe. Ndio asili katika hili. Kwa hiyo kama unaegemea labda ukuta bila ya udhuru wowote, unaweza kusimama mwenyewe, hapa ujue umeibatilisha sala yako. Kwa nini? Kwa sababu kusimama ni sharti la kwanza katika masharti ya kusihi sala. Sio sharti tu, ni nguzo. Kusimama ni nguzo katika nguzo za kusihi sala ya faradhi hasa. Jambo la 11, taamudu ziyadati ruknin fi'liyin kaziyadati fi ruku'i was-sujudi li'annahu yukhillu bihay'atiha fatabtulu ijma'an. Ni kufanya makusudi kuongeza nguzo, lakini hii ni nguzo ya kivitendo kama vile kurukuu au kusujudu. Kwa nini? Kwa sababu hii inabadilisha sura nzima ya sala, hivyo swala inakuwa batili. Kila rakaa moja ina rukuu moja, kila rakaa moja ina sijda mbili katika hali ya kawaida. Kwa hiyo wewe kwenye rakaa moja ukarukuu rukuu ngapi? Mbili. Salatuka batila, isipokuwa swala iliyofundishwa iswaliwe hivyo. Kama swala gani ambayo rakaa moja ina rukuu mbili? Swala gani? Al-kusuf au al-khusuf, ya kushikwa kwa jua au kushikwa kwa mwezi. Hii ndio swala ambayo rakaa mbili kuna rukuu nne na sijida nne. Bimaana unasoma kisomo kirefu, ukishamaliza una rukuu, rukuu ndefu, unarudi juu unasoma tena, alafu una rukuu.
Unarudi juu, baada dhalika unasujudu. Salatul kusuf, muda mrefu sana hatujaiswali, ya kushikwa kwa jua au kushikwa kwa mwezi ni ndefu kuliko tarawih, na ina raka hizi raka mbili. Hiyo ndiyo swala ambayo ina rukuu mbili kwenye raka moja. Lakini swala tunazoswali kawaida za faradhi au za sunna hizi za kawaida, kila raka moja ina rukuu moja. Kwa hiyo ikitokea mtu kaongeza nguzo hiyo kwa makusudi, kama ni kwa kusahau ni kesi nyingine, lakini kama ni kwa makusudi swala yake itakuwa imebatilika, kwa sababu utakuwa umeswali swala ambayo haijafundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la 12 katika yale yanayobatilisha swala, taamudu taqdimi ba'd al-arkani ala ba'dhin, kufanya makusudi kuzitanguliza nguzo nyingine kabla ya wakati wake. Lianna tartibaha ruknun kama taqaddama, kwa sababu kuzipangilia nguzo hii baada ya hii ni nguzo pia kama tulivyoona ule mpangilio kwamba sijida inakuja baada ya rukuu, aljulusu baina sajdataini inakuja baada ya kusujudu sijida ya kwanza, kukaa tahiyatu ya kwanza ni baada ya rakaa ya pili, wa hakadha. Kwa hiyo ikiwa mtu atafanya makusudi kutanguliza baadhi ya nguzo kabla ya muda wake, yani umetoka kwenye qiyamu baada al-Fatiha ukasoma sura alafu Allahu akbar unaenda kwenye sijda, umeacha rukuu, umeacha alqiyamu min ar-rukuu, umeacha al-i'tidal, salatuka batila. Kama umefanya hivyo kwa makusudi mwenyewe, inawezekana labda ndio huko safarini umeshushwa dakika 10 zile za kuchimba dawa, bado una kaimani imani kako ukasema ngoja hapa kwenye kuchimba dawa natumia hii fursa kwa ajili ya swala, lakini kwa sababu muda mfupi itakuwa kila rakaa mimi nasujudu sijida hii moja tu, iwe itakavyokuwa, Mungu hawezi akaniadhibu bana, Mungu ana huruma. Hii ni bora swala ambayo haijakamilika kuliko kuacha kabisa. Mara nyingine tukosea alafu tujipa moyo wenyewe. Swala ya staili hiyo ni bora usiswali. Kwa hiyo kuzitanguliza baadhi ya nguzo kabla ya muda wake kufika ni kitu kinachobatilisha swala, kwa sababu kuchunga utaratibu hiki baada ya hiki ni nguzo katika nguzo za swala. Jambo la 13 ni taamudu salami kabla itmamiha, kufanya maksudi kutoa salamu kabla ya kukamilisha sala, kwa anayeswali peke yake na kwa maamuma kadhalika. Yani kwa anayeswali peke yake, yani swala labda ya raka 4, wewe ukaamua uswali tatu tu, muda umeenda na swali tatu, natoa salamu khalas, sisi zinatosha bana, kwani raka moja kuacha kuna shida gani? Raka tatu zote hizo batil, na zitakuwa sahihi kama utakuja kuongezea ile moja ya nne. Katika sura nyingine ya maamuma, japo hili halitokei, ni nadra sana maamuma kutoa salamu kabla ya imamu, sala yake itakuwa ni batil. Na hakika katika mambo yanayochekesha kwa wale ambao wana haraka za kutaka kuwawahi maimamu wao, imamu kamaliza tu lakum dinukum waliyadin, maamuma si anayejua tayari ashawahi kwenye rukuu, anajua hapa ndio mwisho wa sura. Wewe utamtangulia imamu, lakini mwisho wa siku kwenye salamu si utamsubiri? Sasa ulikuwa unawahi wapi? Ikiwa hivyo ndivyo, unatakiwa uzingatie mutabaatul imam. Lakini ikitokea umetoa salamu kabla imamu hajahitimisha, sala yako ni batili. Lakini hapa pia tunatoa angalizo, mwache imamu amalize salamu alafu na wewe ndio utoe salamu. Wengine humaliza zote mbili, imamu bado yuko ya kwanza. Imamu kaanza assalamu alaikum wa rahmatullah, yeye tayari assalamu alaikum, assalamu alaikum, na ashainuka. Imamu hajamaliza salamu ya pili, maamuma alishamaliza. Hapana, inawezekana assalamu alaikum wa rahmatullah, wakati anakuja huku wewe ukaja huku, alafu ukamfuata huku. Usimtangulie imamu wako wala usiende sawa na imamu, sababu inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, Imamu kawekwa ili afuatwe, sio tuende naye pamoja, sote tutakuwa maimamu, ili afuatwe, kwa maana akishamaliza sisi tunakuja baada yake bila ya kuchelewa. Jambo la 14, taamudu ihalati almaana fi alqiraa ay qira'atu alfatiha li'annaha ruknun, kufanya maksudi kubadilisha maana kwenye kuisoma suratul Fatiha, yani ukaiharibu kwa maksudi kiasi ya kwamba maana inabadilika, hapo swala yako inakuwa batili, kwa sababu kuisoma suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala. Na katika vitu vinavyoangaliwa iwe kwa imamu au kwa mtu anayeswali mwenyewe, hasa imamu, yeye anatakiwa awe anaisoma vizuri suratul Fatiha. Inawezekana kwengine akapata msamaha, sio kwamba inafaa kuzembea, lakini kwenye suratul Fatiha imamu anatakiwa kuwa makini. Kwa nini? Kwa sababu ni nguzo. Kusoma suratul Fatiha ni nguzo. Kusoma baada al-Fatiha si katika nguzo. Ndio maana inawezekana imamu akasoma suratul Fatiha akarukuu bila sura nyingine, na hiyo rakaa ikawa ni sahihi, lakini hawezi kusoma suratul Fatiha, hawezi kusoma sura nyingine bila suratul Fatiha alafu rakaa ikawa sahihi, haiwezekani. Hata kama atasoma suratul Baqara yote, kama kaacha suratul Fatiha, hiyo rakaa inakuwa haijatimia. Kwa hiyo unatakiwa unapoisoma suratul Fatiha uisome kama ilivyo. Na bilmunasaba, wanachuoni wana ushauri mzuri sana kuhusiana na suratul Fatiha. Katika sura ambayo inasomwa sana ni suratul Fatiha. Ni sura ambayo takriban kila Muislamu anaijua. Hata yule aliyeslimu akikaa muda mfupi, sura ya kwanza kuanza kuijua ni suratul Fatiha. Kwa hiyo wanachuoni wanachoshauri, wanasema inawezekana wewe sio mwalimu wa madrasa, lakini jitahidi watoto wako wote suratul Fatiha uwafundishe mwenyewe, wahifadhi kutoka kwako, maana ni sura ambayo wataisoma sana, na kila wanapoisoma wachilia mbali kuwa wewe ndio mzazi ni sababu kubwa, lakini pia unakuwa ndio mwalimu wao katika hiyo suratul Fatiha. Na inawezekana kuwahifadhisha watoto wetu suratul Fatiha, maana kuna ambaye haijui suratul Fatiha hapa, hayupo. Sote tunaijua suratul Fatiha, lakini nani kamfundisha mwanawe suratul Fatiha mpaka akahifadhi? Inawezekana madrasa yuko alif ba, wewe unaanza naye huko kabla mwalimu haja kuwahi. Ikifika zamu ya mwalimu, mtoto anakuwa tayari amehifadhi suratul Fatiha kutoka kwa baba yake. Utaingia pia kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Lakini zile fadhila ambazo mtoto anaendelea kuzipata kwa kuisoma Qur'an na wewe ndiye mwalimu wake, la shaka utakuwa umepata bakhti kubwa mno. Lakini ashahid, nukta ya msingi hapa katika vile vinavyobatilisha sala ni kufanya maksudi kuharibu maana ya suratul Fatiha kwa kuisoma ndivyo sivyo. Na lugha ya Kiarabu ni katika lugha nyeti sana. Yani ukibadilisha tu haraka, fatha ukaweka kasra, kasra ukaweka dhamma, inawezekana ikabadilisha kabisa maana ya neno. Na kuna maneno katika Kiarabu yanaitwa muthallathat. Yani inabadilika haraka moja inakuwa katika namna tatu: Alghamru, alghumru, alghimru. Neno hilo hilo unabadilisha haraka moja tu kwenye herufi moja, na kila neno linaleta maana tofauti. Na wanachuoni wameandika katika mlango huu, kama al-Imam al-Qutrubi ana kitabu chake hicho kinaitwa Muthallathat al-Qutrubi, ametaja listi ya maneno hayo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini katika kuisoma suratul Fatiha, uisome kama vile ilivyo. Maana inawezekana ukabadilisha haraka moja na maana ikabadilika kabisa. Niwape mfano mmoja, japo hii ni ngumu kutokea. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Katika baadhi ya wasomaji hapa kwenye iyyaka, iyasi ina shadda, iyyaka ukiacha pia hii shadda maana inabadilika. Iyyaka, iyyaka, iyyaka nafikiri ni jua au ni mwanga wa jua, kitu kama hivyo. Iyyaka, iyyaka, iyyaka wewe tu, iyyaka jua au mwanga wa jua, sikumbuki maana yake, lakini ni umo umo. Kwa hiyo ikiwa ni jua ukisoma hivyo iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, yani jua wewe ndio tunayekuabudu na wewe ndio tunayekutaka msaada. Umeshakuwa majusi labda, inawezekana wa anta la tash'ur. Majusi ndio ambao wanaabudu jua. Kwa ile shadda inatakiwa isikike, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta. Mfano tunatoa tu mfano, twende nje ya Qur'ani. Ndani ya Qur'an an'amta, an'amta bimaana umeneemesha wewe Allah. Lakini lichukue hili neno liweke nje ya Qur'ani, alafu libadilishe haraka hii ya mwisho. An'amta umeneemesha, an'amtu nimeneemesha, an'amti umeneemesha wewe wa kike. Sasa ukilirudisha ndani ya Qur'ani alafu ukalibadilisha haraka yake, la shaka maana pia inabadilika. Ghairi almaghdubi, wengine husema ghairi almaqlubi, ghairi almaghdubi, wengine husema ghairi almaqlubi, maana pia inabadilika kabisa. Kwa hiyo ni lazima tuisome Qur'ani kwa namna iliyo sahihi zaidi, hasa suratul Fatiha. Jambo la 15 na la mwisho katika yale yanayobatilisha sala ni fasxu niyya bitaraddudi bilfasxi wa bilazmi alayhi, lianna istidamata an-niyya shartun, ni kubatilisha nia kwa kutaraddadi au kwa kuazimia. Ushaingia ndani ya swala, nia yako kwamba hii ni ya dhuhuri, sijui ibaki ya dhuhuri au nifanye alasiri, kule kutaraddadi tu kunabatilisha sala. Au kuazimia kabisa kwamba hii sio dhuhuri tena, hii alasiri, na ulishaingia kwa nia ya adhuhuri, yani hakuna kubadilisha gia juu kwa juu. Istidamatu niyya shart, ile nia kudumu kama ilivyoanza ni sharti katika masharti ya kusihi. Kwa nini? Ya kusihi kwa sala. Na hakuna tabu nia ya imamu na maamuma zikatofautiana. Hakuna sharti kwamba nia lazima zifanane ya imamu na ya maamuma. Kwa maana gani? Inawezekana imamu anaswalisha watu salatul isha, wewe umeswali huko ulikotoka labda saa 2 kamili, unapita huko ndo mtaani kwako, ukaona watu wanaswali, wacha na mimi niingie. Ukaingia kuswali biniyati an-nafila, kwamba unaswali sunna nyuma yule ambaye anaswali faradhi, sala yako sahihi, madamu utabaki na nia hiyo hiyo. Sikawa umekuja hapa ukasema ushaingia kwenye swala, lakini ile ndio swalia ule msikiti, mbona kama vile kisomo cha imamu hakikuwa kizuri hivyo, mbona hii kisomo kimetulia, hii itakuwa ndio yenyewe sasa, ile ya kwanza nabatilisha, hii ndio isha oji. Uliingia kwa nia ya sunna, mara umeifanya faradhi humo kwa humo, hiyo swala yako ni batili. Tumeelewana eh? Limadha? Lianna istidamata an-niyyati shartun, kwa sababu kudumu na nia ni shart. Haya ni mambo 15 ambayo yanabatilisha swala, yanaitwa mubtilatu sala. Ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayaepuke anapokuwa ndani ya sala. Almas'alatu thamina, kipengele cha 8, ma yukrahu fi salati, mambo yanayochukiza katika sala. Mambo yanayochukiza katika sala. Yani wanaposema mambo yanayochukiza, inawezekana hayafikii kwenye kubatilisha, lakini haipendezi kuyafanya. Qala yukrahu fi salati al-umuru taliya, inachukiza katika sala kufanya yafuatayo. Haya yaache, ni makruh. La kwanza, al-iqtisaru ala al-Fatiha fi ar-rak'atayn al-ulayayn, Kutosheka na kusoma alhamdu kwenye rakaa mbili za kwanza. Hapa amesema ni makruhu, ndio kauli ambayo wameikhitari. Kwa nini? Limukhalafati dhalika li sunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa hadihi fi salah. Sababu hii inakhalifiana, inapingana na utaratibu wa Mtume na mwongozo wake katika sala. Mwongozo ni kwamba kwenye rakaa mbili za kwanza baada al-Fatiha anasoma sura nyingine. Kwa hiyo ukisoma sura nyingine baada al-Fatiha ndio ukamilifu. Lakini ukitosheka na suratul Fatiha, hawa wanasema ni makruhu, lakini swala yako itakuwa sahihi. Yani labda itokee imamu amepita hapo salatul Isha akasoma suratul Fatiha fi rak'ati al-ula wala dhallin, watu amin, alafu Allahu akbar. Hiyo rakaa ni sahihi mpaka hapo, japo atakuwa amefanya makruh. Taban, na hii makruhu imekuja kwa sababu Mtume utaratibu wake ulikuwa kwenye rakaa mbili za kwanza anaongeza sura nyingine, japo ilishatokea mmoja katika masahaba alitoka kwenye swala ya jamaa ambayo imamu aliswalisha akarefusha, watu wakaona huyu kaacha jamaa, amekuwa mnafiki huyu. Asubuhi wakamkia kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, jana niliswali nyuma ya imamu alirefusha, mimi nikatoka nikasimama kule nyuma nikaswali swala yangu. Watu wakasema, oh, mnafiki, mimi mnafiki kweli kwa kufanya hivi, sababu jamaa karefusha swala. Akaambia, ulipotoka ulisoma nini? Nimesoma tu suratul Fatiha. Kamuomba Allah pepo, alinde na moto. Bwana Mtume akamwambia haulaha nundandin, na sisi pia tunazunguka hapo hapo kwenye suratul Fatiha. Baadhi ya wanachuoni wakasema hii ni dalili kwamba inatosha hata katika raka ya kwanza, ya pili, baada al-Fatiha ukarukuu, na hiyo rakaa itakuwa ni sahihi, lakini ukamilifu ni baada al-Fatiha kwenye rakaa mbili za kwanza uongeze sura nyingine, ma tayasara min al-Quran. Jambo la pili katika makruhatu salah, tikraru al-Fatiha, kuikariri alhamdu kwenye rakaa moja mara tatu unaisoma alhamdu. Kukariri bila hitajio lolote ni makruhu, japo hakubatilishi sala, ni makruhu. Kwa nini? Limukhalafati dhalika aidan li sunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa hili linapingana na sunna ya Mtume. Sunna katika rakaa moja suratul Fatiha ni moja, lakini qala lakin in karraraha lihajatin, lakini ikiwa ataikariri atairudia kwa haja, ka an yakuna fatahu alkhushu'u wa hudhuru alqalbi 'inda qira'atiha فأراد تكرارها ليحضر قلبه فلا بأس بذلك، لكن بشرط ألا يجره ذلك إلى الوسواس. Unaweza ukairudia suratul Fatiha pale ambapo umeisoma bila ya khushu' na bila ya kuwa hadhir katika kisomo chako. Kwa hiyo ukataka kuirudia ili uisome kwa mazingatio, hakuna ubaya, lakini kwa sharti usiwe unafanya hivyo kwa wasiwasi. Maana kuna watu wana maradhi ya wasiwasi mpaka ndani ya sala. Lakini kama imetokea umeisoma mara ya kwanza ukajishtukizia tu huko wala dhalin, hujui umeanzaje huko alhamdu, unashangaa tu wala dhalin, ala nimefikaje hapa wala dhalin, nimeisoma kweli au nimeibukia hapa tu? Na hii mara nyingine inatokea uko ndani ya swala unajikuta tu umeingia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hii al-Fatiha nimesoma, kama nimesoma, kama sijasoma irudie tena, bisharti isiwe wasiwasi wako ndio unakupelekea hivyo. Bimaana umeisoma lakini wasiwasi unakwambia hujasoma. Kwa wasiwasi unaweza ukairudia hata mara 20. Lakini katika hali ya kawaida kama umesoma suratul Fatiha vizuri, hakuna haja tena ya kuirudia, nenda kwenye sura nyingine. Jambo la tatu katika makruhatu sala, yukrahu al-iltifatu al-yasir fi salati bila haja. Ni makruhu kule kugeuka kiasi katika sala madamu hakuna haja. Kugeuka kiasi tu. Ukigeuka mpaka ukaacha kibla, sala yako batili.
Lakini kule kugeuka kidogo, kama hakuna haja ya kufanya hivyo, swala hiyo ni batili. Kuna kugeuka kwa macho alafu kugeuza sura kabisa. Ile macho kutembea taban pia ni kitu ambacho kinapingana na khushu', lakini hakiharibu swala. Mara nyingine inawezekana wewe unaswali na kuna mtu kamaliza swala, unaangalia nyuma unatafuta pa kutoka, mara mnagongana macho hivi na kutazama na wewe unamtazama. Wewe unatakiwa unaiswali unatazama pale chini. Lakini kama jicho litakuwa linatembea, jicho tu kama jicho, hii haiharibu swala. Na mara nyingine hata masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam macho yao yalikuwa yanatembea, walikuwa wanamwangalia Mtume ili wajifunze swala ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wakiwa maamuma wanamtazama Mtume alayhi salatu wasalam, hawatazami chini. Kwa hiyo ikiwa unatazama ili ujifunze, laisa fi dhalika bas. Lakini hata ikiwa kwa jingine tu, madamu sura inibaki hivi, labda unaangalia jicho ndo linakagua, kuna bwana sitaki atoke, ngoja atatoka huyu kweli au. Lakini ile kugeuka kabisa, wengine wanapitiliza, anakutazama hivi, hii ina matatizo hii. Ikiwa bighairi haja, inaingia katika makruhati sala. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina suila anil iltifati fi salah, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa kuhusiana na kugeuka ndani ya sala akasema, huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi, huo ni wizi anaiba shetani katika swala ya mja. Yaani ukigeuka geuka hivi ni kama vile shetani anakuibia katika swala yako kwa kukupunguzia ujira, maana ile khushu'i inakuwa haipo. Qala wal ikhtilas, na ikhtilasi maana yake asariqa wan nahbu, ni kuiba na kuteka na kunyang'anya. Yani kama vile shetani anakunyang'anya sehemu katika sala yako. Angalizo. Amma idha kana al-iltifatu lihaja fala ba'sa bihi, ama ukigeuka kwa kuwa kuna haja ya kufanya hivyo hakuna ubaya. Sura ya haja na hitajio, kama nihtaja ila an yatfula an yasarihi fi salati thalathan idha asabahu alwaswas, fahadha aliltifatu lihaja amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mfano wa hitajio ni yule aliyegeuka kidogo upande wake wa kushoto kwa ajili ya kupuliza puliza mate mara tatu, kama amesibiwa na wasiwasi wa khanzab au khinzab. Khinzab huyu ni shetani ambaye anawashawishi watu ndani ya sala. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema mmoja wenu anapomuhisi amuombe Allah amlinde na huyo shetani kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, waliyatful an yasarihi au ala yasarihi thalathan, alafu atemeteme mate, apulize pulize upande wake wa kushoto mara tatu. Yatful ni ile kufanya kama unatema mate lakini hapatoki mate, ni kwa upepo. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya sala, shetani huyo khinzab akataka kukuhamisha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu unageuka kidogo, usiteme mate mpaka yadondoke chini au yamuingie mwenzako. Unapuliza, ni upepo unaotoka na mate kwa mbali. Hapa umegeuka kwa haja, lakini usigeuke ile mazima kabisa, hapana, kiasi tu kidogo. Qala wa kaman khafat ala sabiha ad-dayaa fasarat taltafitu fi as-salati mulahidhatan lahu. Na katika wale ambao wenye dharura ni mfano wa mwanamke ambaye ana mtoto wake anahisi anaweza akamkimbia, amemweka hapo. Kwa hiyo kila saa anaswali alafu anamwangalia mtoto yupo. Laisa fi dhalika bas, kama mtoto ni mkorofi lakini anahisi labda anaweza akamkimbia. Qala hadha kulluhu fil iltifati alyasir, haya yote pamoja na mahitajio ni kwenye kugeuka kiasi tu. Amma idha iltafata ash-shakhsu bikulliyatihi, ama mtu akigeuka yote au kageuka kulia mzima mzima, au istadbara alqibla, au akageuka mpaka kibula akakipa mgongo, fa innahu tabtulu salatuhu, swala yake inabatilika. Sawa sawa. Hizo dharura haja ni pale ambapo panakuwa na mgeuko kiasi. Qala idha kana dhalika bighairi udhrin min shiddati khawfin wa nahwihi, Pale ambapo atageuka kiasi hicho bila ya udhuru wowote, na katika udhuru ambao utakuruhusu hata kugeuka sana mpaka ukiache kibla, ni mfano wa kuswali kwenye kipindi cha uoga na hofu, kama vile kwenye vita. Kwenye vita kuna salatul khawf, na taban salatul khawf ina ngazi zake. Kuna kile kipindi ambacho vita bado havijawaka, labda adui mnajua yuko huku, kibla huku, kwa hiyo mnaweza mkaswali kwa mafungu. Imamu atakuwa mmoja, lakini maamumu mtagawana mafungu mawili. Mnaswali raka mbili, si wasafiri katika hali ya kawaida. Mfano, imamu ataswalisha kundi la kwanza rakaa ya kwanza, atasimama nao kuja kwenye rakaa ya pili, alafu yeye atabaki akiwa amesimama. Hili kundi litamalizia rakaa ya pili, lenyewe litatoa salamu. Wakati huo kundi jingine limemuelekea adui ili asishambulie. Kwa hiyo kundi la kwanza litakapomaliza rakaa ya pili likiwa limemwacha imamu kasimama kwenye rakaa ya pili, litatoa salamu lenyewe, litakwenda kule kushika lindo. Lile kundi litakuja litaungana na imamu. Likishaungana na imamu, imamu ataswali nao rakaa yao ya kwanza ambayo kwa imamu ni rakaa ngapi? Ya pili. Kwa hiyo imamu atakaa tahiyatu kwenye rakaa yake ya pili. Hawa maamuma kwa sababu ni rakaa ya kwanza watasimama wakamilishe rakaa ya pili, alafu imamu atawasubiri. Wakishakaa tahiyatu atatoa nao salamu. Hii ni salatul khawf kabla vita, watu hawaja anza kile kiminyano cha vita. Kama hii ni vita ya zamani ya ana kwa ana. Hivi vita vya sasa inawezekana hata hiyo salatul khawf ikawa changamoto kwa namna hii. Lakini kuna kile kipindi ambacho majeshi ndo yamevamiana hivi na muda wa swala ndo umefika, unataka uswali. Hapo unaswali kwa namna yote, hata ukikipa mgongo kibla, yani Allahu Akbar huku unapambana, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar. Kwa hiyo inawezekana katika mashambulizi ukawa unabadilishwa upande, unahamishwa, laisa fi dhalika bas. Ana panapokuwa hakuna sababu ya hivyo, ukikiacha kibla sala yako ni batili. Tumalizie na jambo la nne katika yale ambayo ni makruhu katika sala, taghmidul ainaini fi salati, kufumba macho ndani ya sala. Tunafumba jamani, eh? Mara nyingine salatul fajri kuna mtu hataki usingizi wake uishe kabisa, kweli katawadha, lakini yuko ndani ya swala hataki kufumbua yale macho, anahisi akiyafumbua mpaka mwisho, mpaka aje atoe salamu, usingizi umeisha kabisa. Kwa hiyo anakwambia silali, nafumba tu macho, eh? Anafuatilia akiwa amefumba macho. Makruh, haipendezi kufanya hivyo. Kwa nini? Lianna dhalika yushbihu fi'la almajusi inda ibadatihim an-niran, kwa sababu hii inafanana na ibada ya wamajusi pale wanapoabudu moto. Waqil, na imesemekana pia, yushbihu fi'la alyahudi aidan, ni kujifananisha na Mayahudi. Inawezekana kuna kipindi wanafumba macho tuombe, panaomba pale. Kwa hiyo Muislamu unapokuwa kwenye ibada, fumbua macho. Kama macho yako mazima, fumbua, tazama chini. Qala waqad nuhina 'ani at-tashabbuhi bil kuffar, na sisi tumekatazwa kujishabihisha na makafiri. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya sala, fumbua macho yako, tazama maudhi'a sujudika, sehemu ambayo utakwenda kusujudu pale unapofika wakati wa kusujudu. Hii ndio sahihi, kama ambavyo ni sababu ya kuwa na khushu'u unapokuwa ndani ya sala. Kwa hiyo tutakomea kwenye kipengele cha nne katika makruhatu as-sala. Viko vipengele vingi kidogo, takriban vipengele 13, lakini muda hauturuhusu tena kusonga mbele. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na jambo la tano katika yale ambayo yanachukiza kufanywa ndani ya swala. Kwa mukhtasari, majlisi ya leo tulirudia tena masala ya saba ambapo tulisoma, lakini tumerudia kwa kuwa pamepita kitambo kiasi. Ni mambo yanayobatilisha sala, nayo ni mambo 15. La kwanza, kile kinachobatilisha udhu hubatilisha sala. La pili, kucheka kwa sauti. La tatu, kuzungumza kwa maksudi bila Ya sababu. Ya nne ni kupita mbele anayeswali mwanamke baligh au punda au mbwa mweusi. La tano kufunua aura kwa maksudi. La sita kukipa mgongo qibla. La saba ni najsi kushikana na yule anayeswali na akaendelea nayo hivyo mpaka mwisho wa swala pamoja na kuwa amekumbuka au anajua. La nane ni kuacha nguzo katika nguzo za swala au sharti katika masharti ya sala. La tisa pirka pirka nyingi ndani ya sala ambazo hazina mahusiano na sala. La 10 kuegemea bila ya dharura. La 11 kuzidisha nguzo kivitendo kama vile kurukuu au kusujudu. La 12 ni kufanya makusudi kutanguliza baadhi ya nguzo kabla ya muda wake. La 13 kufanya makusudi kutoa salamu kabla ya kumaliza sala. La 14 kufanya makusudi kuisoma suratul Fatiha kwa namna ambayo itabadilika maana yake. La 15 ni kutengua nia kwa kutaraddadi au kwa kuwazimia. Kisha tukaingia kwenye masala ya 8, tukataja mambo mane katika yale ambayo yanachukiza kufanya ndani ya sala. La kwanza ni kutosheka na kusoma suratul Fatiha pekee kwenye raka mbili za awali. La pili kuikariri suratul Fatiha bila ya hitajio hilo. La tatu kugeuka kiasi kidogo bila ya haja, ama pakiwa na haja hakuna ubaya. Na yule ambaye atageuka kiasi kikubwa kiasi ya kwamba kibla atakipa mgongo, swala yake ni batili kama hapatakuwa na dharura ya kufanya hivyo, kama vile kuswali katika wakati wa vita. La nne ambalo tumehitimisha kwa leo ni kufumba macho wakati wa sala. Haifai kufanya hivyo kwa sababu ni kujishabihisha na majusi waabudu moto au Mayahudi, nasi tumekatazwa kujishabihisha na wale wasiokuwa sisi. Majlisi ijayo kama tulivyoahidiana tutahitimisha insha Allah taala mlango huu kwa yale yaliyosalia. Tunamuomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.